Sawa, nilikuwa napitia kwenye peji yako ya Instagram nikaona moja ya clip ambayo ulikuwa na dance na Angel Nyigu.
Inaonekana.
Of course mara ya kwanza nikajiuliza, "Ah, huyu jamaa anapambana na Angel huyu, mwana simuonagi sana."
Yeah.
For the first time naangalia ile clip. Violet shirt ile kama nani fulani jekundu na raba fulani hivi.
Yeah.
Kwa sababu unajua madensa Tanzania wakubwa wanafahamika. Na ukitokewa na compete na mtu kama Nyigu, Nyigu ni star sasa hivi dancer.
Yeah.
Moja dancer pekee wa kike ambaye anajulikana, you know?
Wa kike Tanzania namba numero un.
Ndo namba moja, yeye numero un.
Numero un.
Kifaransa eh? Yeah, say numero un. Sasa ukiwa na compete na mtu kama yule numero un, Watanzania wengi wanafuatilia, lazima waanze kukuuliza, huyu nani, mbona kama anamtishia uhai Nyigu, you know? Mimi nilifuatia.
Oh, hivyo. Ah.
Yeah, mbona kama anapambana sana na Nyigu, au ikitokea labda una dance na mtu kama Moze, alafu baadhi ya mapigo unampiga kabisa, unamkalisha, you know, lazima watu wakufuatilie, huyu ni nani, mbona kama anajua sana.
Yeah.
Kwa mara kwanza nikajua, oh, labda vijana ambao wanafundishwa pale na nini, naye anakuja vizuri, lakini baadaye nikaingia kwenye Instagram yako, huyu jamaa hatari, huyu jamaa sio mbongo.
Hatari sana.
You know, nikajua labda Mkongo mnini mnini, na nikaangalia baadhi ya nani Diamond ana like pale na nini, huenda labda tukasikia siku moja na huko under WCB labda umekuchukua, njoo kaa hapa mwanangu na wewe tufanye mambo.
Njoo, njoo huyu hapa director.
Hiyo ikitokea utafanyaje?
Director wa dance. Ah, ikitokea nishakuiwaza lakini nimewaza kivingine.
Ushawahi kuiwaza?
Mimi sio dancer. Yaani ni dancer, nilikuwa teacher exactamente.
Ni teacher. Yeah.
Nilikuwa dancer, nika change, nikawa teacher.
Yeah.
Sasa mimi na enjoy vile watu kufundisha.
Kufundisha.
Nikiona mtu kavunja dance yangu, yani kaiua tu kuliko mimi mwenyewe, nasema yes. Yaani mimi nakuwa kama nimeachieve something pale.
Yeah.
Kwa mimi nafurahi, kwa mfano siku Chibu ana video clip. Siku na madansa wale pale. Yaani labda mimi ndo nitunge ile choreography. Wacheze, mimi naangalia sasa niko nyuma ya director pale. Naambia wewe kushoto, kulia, wewe mbona umekaa hivyo?
Unawafundisha. Fanya.
Wewe cheka, tabasamu. Mimi ndo nachokipenda. Na maana kwenye video zangu sionekani sana na dance. Nakuwa naweka wale watoto napanga kwa sababu lazima mtu aangalie.
Alafu waelekeze.
Aelekeze. Sasa na mimi mwenyewe nikikaa sasa pale nyuma,
Huwezi kuona.
siwezi kuona kutakuwa na makosa tuoni.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nimewazia kiivo, sio kwamba mimi ndio kaa pale nyuma.
Ucheza na wewe dance wa Diamond.
Yaani mimi niwe yaani mimi ndo nachokifanya iko.
Okay.
Unajua dance iko ina njia nyingi. Kuna mwingine anataka kwa background dancer, kuna mwingine anataka kwa mwalimu, kuna mwingine anataka kuwa dancer, ana dance mtaani pale anapewa hela hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimechagua kwa mwalimu.
Teacher, okay, sawa.
Yeah.
Wakiko approach mfano?
Fresh, sinafanya na tunasapotiana toka zamani.
Njoo wewe una dance na kina Moze, Moze akaa hapa, wewe umekaa hapa na kina nani?
Kama ukitaka hivyo sawa, ila wakiniambia mimi nichague.
Yeah.
Wakitaka Petiske tunakutaka wewe ukae hapa.
Uicheze.
Ucheze, sawa?
Okay, sawa, wewe ushawahi kuonana labda na Diamond? Lini ambacho mnaongea?
Tunaongea kuhusu Europe dance inaendeleaje. Unaona kazi inaendelea, naambia una nyimbo mpya kama vipi nisikilizishe.
Nifanyie mazoezi.
Nifanyie mazoezi. Wewe kabisa. Ndio hivyo tunazungumza Europe kubwa.
Support yake kwako ikoje?
Mimi najulikana Tanzania kwa jina la Diamond.
Hebu elezee kidogo.
Support yake iko hivi. Mwaka 2014 ndio nilianza kucheza, nilicheza mdogo 2015. Nilicheza mdogo mdogo. Mdogo mdogo ilikuwa inahitaji nyimbo.
Hiyo hivyo mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Mdogo mdogo akanipost. Unaona? Akanipost kipindi kwa naendo miaka 5 kwenye game naona. Ikaenda ikaenda ikaenda, baada hapo nikacheza Salome. Nikana katika viuno Salome.
Katika viuno, eh?
Unaona? Akanipost. Unaona watu wanafuatilia Diamond wanafuatilia, akanipost. Nimeenda. Sasa ndo nikaanza na Angel mtoto. Nikacheza ile Rokonoro.
Akonola.
Akatupost. Tukaenda viral vibaya sana Tanzania. Unaona? Watu hawajui kama mimi Tanzania. Kama ulivyosema unijua kama mimi Tanzania.
Yeah.
Kutoka hapo tukacheza sijui nyimbo nyingine na Tiwa Savage, Diamond na Tiwa Savage.
Yeah.
Nayo ikatembea. Tukaanza tukacheza Tetema juzi juzi ikatembea. Kwa hiyo hivyo unaona kila ninachopost kwa sababu mimi na I think kwa sababu na mimi namsupport, natangaza nyimbo zake kwa Europe, kwa wazungu, maana wazungu ndio wanaweza kuingia Spotify na iTunes ku stream songs.
Yeah.
Sio Tanzania. Unaona, kwa hiyo mimi ninapopromote nyimbo kwa wazungu, yaani uje uchukulie hivi. Wale wanafunzi tu wenyewe nawafundisha. Wanaenda kwa wanaambiana.
Yeah, kuna nyimbo
Sababu na wanafunzi wengi zaidi ya 100. Napita kila nchi, kila mkoa naenda kufundisha. Maana nafundisha kila mkoa, leo mkoa huu, kesho mkoa huu. Ulaya inawezekana sababu tuna zile high speed trains.
Okay.
Zile unaweza ukaishi hapo unafundisha Morogoro usiku unarudi. Unaona? Kwa kila mkoa unaenda mimi napigia Tetema. Hii nyimbo ya Tetema, nyimbo ile inaitwaje PT? Na watumia, wanatumia, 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 wanaenda kwa hapa ma DJs. Lana mtumia kwa DJ anaipiga club. Tetema mtu anashazam. Umeona inavyoenda.
Yeah.
Kwa ndio hivyo, kwa hiyo wakanisupport mpaka leo Tanzania na wananijua. Ndio maana walikuwa wanajua kama mimi Tanzania. Ah, Diamond anapost jamaa. Unaona, na nimekutana naye Uholanzi. Tumepiga story, alikuja Uholanzi airport. Akanikaribisha kwake mwaka juzi nimekuja, tukachill studio, tunapaka clips. Tukawa tunaongea masuala fulani, akanialika kwenye birthday ya Tanasha kipindi hiko. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba yani hata mapokezi yake nikutana naye anaona kabisa yani
Okay. Ni mtu muhimu sana kwenye career yake.
yeah, Diamond, Vanny Boy, RJ the DJ, wote hao.
Yeah. Yeah, ni wewe unaitumiaje hiyo connection?
Yaani tuna support yao. Kusupport sasa madansa Tanzania. Sasa unaona sasa hawa wameniposti posti, nimejulikana Tanzania sasa. Hatu jamaa nani? Kasema sasa ngoja nifungue kwamba mimi Mtanzania. Mwanzo nilikuwa siwazi kwamba najua ndio Mtanzania, lakini social media ilikuwa sio hivyo. Yaani mimi hata kuona kwamba Tanzania kuna madansa.
Yeah.
Sasa hivi unaona kuna akina Angel, unaona akina Mozi nilikuwa najua long time. Unaona sasa kuna Angel, kuna nani sasa hivi nikasema naona Angel anaposti video na madansa wengine. Kwa sababu Angel kashakuwa Angel.
Yeah.
Lakini kuna wale na waona. Akasema sasa hivi ndo wakati nitumie ule vile akina Diamond walikuwa wananipost, vile nimejulikana Tanzania. Sasa ndo muda mimi kurudi Tanzania, mimi kuwa mfano kuambia watu jamani, dancing sio kitu cha kuchukulia poa.
Okay. Okay. Poa. Okay.
Mimi nimefanikiwa kwa Ulaya.
Okay.
Kwa nyinyi mnaweza mkafanikiwa vile vile.
Okay, sawa. Labda umewaza kufungua chuo cha dance Tanzania au hao vijana utawashikaje mkono?
Sijaanza kufungua chuo cha dance bado, kwa sababu ukifungua chuo maana yake unaenda kuwa unatoka kwenye kuwa unatoka kuwa unaenda kuwa na business na unatoka uwe pale. Umeona?
Ndo
Muda ndio business yako, ndio chuo chako cha dance.
yeah, ndo biashara yako.
Sasa na mimi kari yangu bado nataka nisafiri, nimesafiri tu Europe na Dubai, nataka niende Tokyo, niende Beijing, Shanghai, unaona?
Marekani. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni baadaye sana.
Okay.
Tena sijaanzia bado Tanzania, nitafungua kwanza Europe kwa sababu wale wanafunzi wangu na watrain wale. Wao ndio wanakuja kuwa walimu baadaye.
Yeah.
Umeona? Sasa Tanzania nachotaka mimi kwanza kuandaa hizo kwanza dance workshops. Watu waje nawafundishe kudance, niwape tricks zote. Unaona? I think hii ndo njia sahihi kuliko mimi kufungua chuo niwe nakuja nafundisha, naambia kama workshops hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Okay. Yeah. Alafu na yeah.
Huwezi kujua mwisho wa siku naweza nikachukua wale watatu.
Okay. Soko lako likoje kwa upande wa Nigeria? Kwa sababu nimeona umecheza pia nyimbo za Nigeria sana.
Yeah, na followers pia wengi kutoka Nigeria. Wengi sana kwa sababu mwanzo nilikuwa nacheza nyimbo nyingi za Nigeria. Hapo hivi nime dance na P Square, walikuja kwenye show Uholanzi.
Okay.
Nimecheza sana nyimbo za kina Martins.
Wamekualika ama ilikuwaje?
Ilikuwa ni show moja kwa watu kama 5,000 hivi, tamasha kabisa, festival. Kwa hiyo yule dancer wa P Square yule nani yule jamaa nishamsahau jina. Akawa anatafuta dancers. Kwa akachukua mimi na washikaji wengine wawili, tukacheza na P Square. Nimecheza sana nyimbo za kina P Square, nimecheza sana. Maana ndo za kuchezeka. Kama umegundua, watu wanaweza kusema Pitia anacheza tu nyimbo za Wasafi.
Yeah.
Mimi sio kucheza tu nyimbo za Wasafi. Mimi nacheza nyimbo zinazochezeka. Sasa Wasafi nyingi zile sichezi. Nyingi sichezi. Yaani nyimbo haichezeki. Siwezi kucheza, nitakuwa najitesa. Hapo naweza nikatoa kitu, watu wakasema watu hao wanacheza nyimbo za Wasafi.
Ushawahi kupata comment kama hizo?
Sisi zote nacheza Tetema inachezeka.
Lakini pia hakuna nyimbo za Tanzania zinazochezeka zingine nje na za Wasafi.
Wa inachezeka. Ndio sasa hivi sasa iwe nzuri nayo, niipende. Alafu niipende niipende, ni feel.
Hiyo hit song.
Maana dancing sio vile kulazimisha.
Why una feel za Wasafi haraka?
Sio unaona ile mijegejo. Sasa kama balaa unakosa vipi kufeel? Lazima ufeel. Wow, unakosa vipi kufeel?
Yeah.
Yope ile remix, unaona hivyo?
Yeah.
Kwa hivyo. Alafu mimi style yangu ndombolo jamaa, watu wasijue.
Okay, this watu wajui.
Ah, mimi style yangu ndombolo. Unaona Afro Congo.
Afro Congo. Yeah.
Mimi mtu akipiga nyimbo ya Afro Congo mimi na dance.
Wewe uko naye pale. Wewe una asili ya Kifaransa Faransa huko.
Mimi.
Unakaa na Kongo wengi. Okay, P Square alikulipa kama bei gani?
Bwana P Square kwanza Peter bado namdai. Peter. Peter, unajua ilikuwa 2014 long time ndio nilikuwa natoka. Sasa naangalia P Square anakuja sasa platform hii CV.
Platform. Yeah.
Umeona eh?
Walikuwa ni ya kutulipa. Unaona? Akasema tumewalipeni, si ilikuwa euro 500. Tuko watatu. Si 1500 tulikuwa tunapata euro 500 500. Ilikuwa nyingi, milioni 1 na laki ngapi sijui.
Oh.
Mimi nilikuwa naenda pale sio kwa ajili ya hela. Nilikuwa naenda pale najua kwenye CV nimecheza na P Square.
Kujitangaza. Yeah.
Umeona? Cheza, nimetoka. Peter vipi? Hela nimempa yule jamaa aleteni promoter mmoja hivi, jamaa mmoja Mgana. Tapeli tapeli. Nilikuwa tushamjua jamaa.
Wa Nigeria si matapeli?
Yule Mgana jamaa, nimempa huyo Henry. Henry vipi hela? Oh, Peter bado hajanitumia.
I.
Potelea.
Kama shilingi ngapi?
Hiyo labda 1500 tulikuwa watatu, tulikuwa dancers watatu. Labda tumepata 500 500. Ambazo milioni 1 sina laki ngapi. Yule Mgana akachukua zile hela.
Mpaka leo kawapiga.
Sawa, hiyo 2018. Alafu guess what kilichotokea 2015? Mimi nashinda TV show napewa euro 25,000, karibu milioni 50. Unaona maisha yalivyo?
Eh.
Sorry, Mgana sijui yuko wapi sasa.
I say umetengeneza maisha sana kupitia dancing.
Sana.
Vitu gani ambavyo umeviachieve vikubwa sana kwenye maisha yako na kutarajia? Tufanye kwa ajili ya inspiration ya vijana.
Kwenye dance labda, kwenye dance vitu nilivyo achieve hiyo kushinda show 2015 TV show, nimecheza live mbele ya malkia wa Uholanzi.
Yeah. Yeah.
Unajua Uholanzi before alikuwa na malkia, baadaye akastaafu kama mtoto wake.
Okay.
Sasa hivi tuna mfalme wa Uholanzi, ni nchi ya kifalme.
Okay. Yeah.
Nimecheza mbele ya malkia wa Uholanzi. Nimecheza mbele ya mkuu wa mkoa nilikuwa naishi Uholanzi. Kuna sehemu unajua mkuu wa mkoa akawa anafungua kitu kinazinduliwa kama jiwe linazinduliwa, au labda sehemu fulani park ya watoto wa kucheza inazinduliwa, mkuu wa mkoa anakuja anakata kamba. Sasa ile heshima kukata kamba nilipewa mimi. Nilikuwa mimi na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akasema kwa sababu wewe umeshinda TV, unawakilisha huu mji wetu, twende ukakate kamba.
Twende ukakate utepe. Eh.
Nikapitisha mkasi kacha, sijui kwa najikuta nani.
Kesho kwenye magazeti.
Unaona? Magazeti Uholanzi, yuko magazeti Uholanzi, yuko magazeti Uholanzi nipo. Magazeti Uholanzi wanaandika.
Okay.
Na kingine naweza kusema kwenye dance nilicho achieve kwamba naishi sasa hivi kupitia dancing.
Na okay.
Naishi kabisa, nasaidia familia Afrika mpaka hiyo charity nataka kuanzisha charity. Na hivyo yani naishi kwenye dancing na
Wow, mashallah bro.
ndio.
Okay. Ni mafanikio makubwa sana. Lakini kiela kama hivyo ndugu watakuzingua sana, hatuwezi kutaja.
Yeah. Ndugu bwana.
Ni tatizo. Okay, sawa. Kuna kitu ambacho kinawasumbua watu weusi sana kwa Ulaya. Issue ya racism, you know. Yeah.
Ubaguzi.
Kwako wewe ushaikutana nayo na ilikuwaje? Na mimi naamini umekutana nayo.
Ubaguzi bwana. Ubaguzi uliopo Uholanzi. Yaani ngoja changamoto iko hivi. Ndio changamoto kwa kwenye mambo ya dansi. Uholanzi ni nchi ambayo mkikaa hivi mtaani hakuna ubaguzi. Wa Morocco, wa Nigeria. Tumechanganyika wote, tunaishi na Waarabu, wetu weusi, wazungu.
Watu weusi, wazungu.
Sasa wazungu wa Uholanzi wameshazoea watu weusi. Maana watu weusi wako kutoka miaka 60. Uholanzi ni ile nchi kama Marekani unakuta kibibi cheusi ukikwambia wewe kwenu wapi, anakuambia nimezaliwa Uholanzi. Na huyo ni mbibi. Maana ukazaliwa miaka kwa 50 huko. Umeona? Ubaguzi upo juu kabisa.
Serikalini.
Kiswahili kwenye mashuleni sasa ile system wanavyoweka ile wanabana watu weusi, umeona?
Okay.
Ehe, unakuta mtoto wako yani una feel kabisa. Unaenda kazini, wewe unaitwa sijui Abdalla Juma, mwingine sijui anaitwa Jan Fetonga. Yule Jan anachukuliwa unaachwa. Umeona, unakuja passport yako ya Afrika wanaikagua.
For sure.
Mimi nakuja passport yangu nyekundu unapita. Yaani ubaguzi upo huko. Unaona? Sasa kwa vile sisi tunaishi hivi fresh kila kitu, maana kuna video zangu na watoto wazungu wa mix sijui weusi wote. Mimi sioni kama sasa watu wa Marekani. Marekani something else. Marekani ubaguzi mpaka upo mtaani. Watu wa Marekani wana tabia kuandika comment kwenye video zangu. Kwanza kushutumu. Kwa nini unafundisha wazungu Afro dance, wazungu wanaiba culture yetu ya Kiafrika? Sasa watoto wanasoma wajisikia vibaya.
Yeah.
Lakini uzuri kuna comment za Waafrika ambao wanapenda kile ninachokifanya.
Zina defend. Yeah.
Zina defend kwamba Afrika tunaona wanaona kama mimi na promote, natangaza utamaduni, na vile natangaza utamaduni wazungu wanakuja huku.
Unatangaza utamaduni.
Sasa kuna mzungu anaweza akaja hapa ashughulike hata mambo ya Kilimanjaro, anataka kudance.
Yeah.
Rafiki wazungu tunakuja hapa wanataka kuona tembo.
No.
Mimi kuna wazungu wangu hapa wanakuja, washikaji zangu hawaendi kuona tembo. Wanaenda Zanzibar, wanataka kudance. Dancing iko wapi? Wanatafuta wazungu wanaenda Ghana huko. Dancing, South Africa dancing. Unaona? Kwa hiyo naonesha hizi comment positive. Naambia bwana wana wivu tuachana nao. Unaona? Unaona wanakubali, wanakupendeni, zingine nafuta. Comment nyingine inabidi nifute, nikata na kai. Nimesema YouTube na sasa hivi YouTube wamefuta comment zangu, wamekata.
Yeah.
YouTube ukiwa una post watoto siku hizi wanakata comment. Kidogo ndo afadhali, lakini zamani ilibidi niwe nafuta. Kwa hiyo changamoto zipo kama hizo.
Hata Instagram pia kuna option hiyo.
Changamoto ndo hizo, watu hawaelewi sisi Uholanzi tunaishi vipi, watu wa Marekani. Wanaona tu mzungu mweusi, mbona unamfundisha huyu dance?
Yeah.
Wanajua kila sehemu kuna ule ubaguzi kama wa Marekani, lakini Uholanzi,
Wamarekani ni watu wa tofauti sana eh? Hata wakija Ulaya.
Marekani ubaguzi upo ile mpaka mtaani. Si unaona? Uholanzi sio hivyo.
Lakini wakija Uholanzi pia wanaonyesha huo tofauti.
Kwamba
Wamarekani labda akija Uholanzi kabisa mnajua ni Marekani.
unajua kwa Marekani yani hataki white people. Sisi tunaishi jamani huku, tushazoea, tunaishi na wazungu wetu.
Marekani kuna shida sana.
Tunaishi kiamani.
Okay.
Unaona, Ufaransa nao wako hivyo hivyo. Ufaransa nao wanaweka bad comments. Sasa Wafaransa nao wana Waafrika wengi. Alafu wale Wafaransa bado tata fulani hivi, anawataki watu weusi, basi tu wafanye nini, unaona?
Bora sana.
Sasa ndio hivyo, kila nchi na experience yake na racism. Uholanzi kidogo iko poa.
Okay. Iko poa sana.
Ipo lakini
Sio sana, hata tunaona hata kwenye mambo ya
hawana matamasha yao haya ya watu. Yaani ipo lakini sio ile
sio kivyo ya inakupa option ya kufanya vitu vyako.
hiyo una of course wamenisupport, angalia timu yao watu weusi kibao kama Ufaransa.
Yeah. Yeah. For sure.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa je, target zako ni zipi mzee wangu?
Mimi target zangu bwana kuleta watoto wengine.
Tunazidi kuwa wakubwa.
Kila wakati watoto wakija nikiwafikisha hapa natafuta wengine. Yaani kaeni walimu huko, fanyeni nini, mimi naenda kutafuta wengine.
Unapandikiza mbegu.
Kuna watoto hata hapa Tanzania nimewapata hapo Kigamboni. Hivi karibuni nitawaposti, mtawaona wanatimua vumbi hatari hao. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kwa mfano wale wanapotoka kwenye mikono yako hutaki kufuatilia wanaenda wapi?
Yeah.
Cha msingi.
Wale mimi ninavyo train kama wale kina Angel watoto wangu. Nawafundisha dansi na wa brand. Naambia Instagram fanyeni, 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 fanyeni. Naambia wale wazazi nawatumia message fanya hivi Instagram, leo post hiki, post hiki. Kwa watoto wote post mpaka wajue namna gani ya kupost. Unaona, na wa brand. Alafu nawafundisha namna gani ya kutunga dance. Kwa na watengeneze ili baadaye waje kuwa walimu.
Madansa, matichi.
Unaona? That's all I can do.
Yo.
Unaona, baadaye wanaenda huko wanakuwa kubwa miaka 13, 16, kuna wengine toka miaka 7 analetwa sasa. Peti mwanangu miaka anakuangalia toka miaka 3 sasa miaka 7. Ana vipi anavunja basi naendelea na huyu naenda kupeleka hivyo, anakuja kupeleka hivyo basi ndio.
Vunja. Okay. Sawa, tumalizie na issue ya challenge. Hivi unaweza kukaa siku moja hujaongea Kiswahili kabisa? Hata wiki.
Mimi ninavyopenda gombea. Siwezi.
Unaongea sana wa Kibongo eh?
Siwezi. Yaani ujue nina watu wangu hapo maisha yalivyo. Nikikuta mtu nikiwa na rafiki yangu ambaye Mtanzania, lakini wote tunaongea Kidachi, basi tuongee Kiswahili automatic. Au tutaongea Kiswahili, lazima tuweke udachi mwingi. Lakini na wale marafiki zangu ambao wa nchi zingine sasa wa Tanzania, na rafiki yangu mmoja aishi Ujerumani, hawajui Kidachi, lazima tuongee Kiswahili.
Hawajui Kidanchi. Yeah. Lazima muongee Kiswahili. Kama sisi hapa.
Lazima tuongee Kiswahili. Kwa hiyo na watu wengi naongeaga nao huko chat nini, yaani Kiswahili lazima kwa siku. Lazima. Nyumbani mama naongea.
Unapenda sana umbea wa bongo eh? Umbea wa bongo.
Lazima. Umbea bongo, bongo raha kiangu. Tukikaa bongo ndo tunaga mabaridi, shatupiga tuko ndani tunaangalia mavitu yanatokea kwa mnapostiga hayo. Hivyo vitu vyote mnapost watu tunaangalia sana.
Mnafuatilia sana kule.
Kwa internet masaa 24. Tumekaa ndani baridi tunafanya nini? Tunaangalia bongo tunaangalia.
Hivi kiwa baridi hamwezi kutoka kabisa.
Natoka unaenda wapi? Naenda kazini unarudi nyumbani. Hamna mambo ya kuchill baridi. Kwa hiyo
Na ndo msimu wake huu.
winter ndio maana nimekimbia.
Huko bongo sisi.
Winter of corona.
I say.
Kwa ndio Kiswahili lazima niongee.
Yeah.
Naongea kila siku lakini ndio hivyo. Hadi siku after unajiuliza kwa nini tunaongea Kiswahili? Lakini tukikutana hivi hatuongei. Yaani tutaongea Kidachi. Alafu akija sasa mtu tunataka kumdoboa sasa ndio tunaongea Kiswahili. Huyu naye vipi? Yaani tunarudi kwa kwa masili tunarudi kwa Kidachi.
Mnakuwa masnitch fulani.
Yaani kwetu sisi inakuwa rahisi kusukua na yale mazingira tuko Uholanzi.
Eh. Yeah, okay.
Tukiongea stori zetu ni stori za Kiholanzi. Sasa labda tukiwa huku tunaongea Kiswahili kwa sababu tusije tukaongea.
Yeah. Hivi salamu za Kidachi nisemaje? Morning maybe au mambo vipi?
Alafu kule hakunaga mambo. Bana, sasa vitu vingine easy kweli. Kule unasema tu oi.
Imeisha.
Hii imeisha hiyo oi, oi. Yaani kama hi. Wazungu wanasemaga, Waingereza wanasema hi hi. Kule wanasema tu oi. Sasa Waingereza wako proper. Good morning sir. Sijui sir, si madam, miss.
Waingereza wao.
Wadachi anaga hiyo oi, alles goed, like alles goed kama mambo vipi? Everything's alright. Hi, alles goed, yeah, goed. Yeah, that's it. Wadachi wako simple. Yeah. Alles goed, sema alles goed.
Ale?
Alles goed.
Alles goed?
Yeah. Everything's alright.
Yeah.
Hivyo.
Naona mjibu?
Goed.
Goed. Kwamba it's right.
Yeah, goed en met jou? And you? Say goed. Okay.
Yeah, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Safi sana mzee wangu. Okay, tumalizane basi na Tanzania.
Yeah.
Kwanza utatupa nani moja, yani tutasogeza viti kidogo tupe nani moja hapa ya nini, ya tetema au katika.
Utapiga copyright, achana nayo mama.
Interview.
Yeah, takata. Unapigwa copyright. Wewe changanya video zangu tu wana copyright.
Okay, sawa. Nani, malizane basi na Tanzania. Una chochote unataka kuambia?
Kwa kumalizia kabisa, napenda kuambia kwamba kama kwa wazazi, mtoto wako ndio mkazanie shule, ndio sawa, tunakubali shule, lakini vile vile kama mtoto wako ana talent, jaribu vile vile kufocus kwenye hiyo talent ya mtoto wako, maana mwisho wa siku huwezi kujua mtoto wake moyo wake uko wapi.
Uko wapi?
Kwa sababu mimi naweza nikawa na madiploma yangu ya shule, si ndio? Lakini ile shule mimi nimesoma kwa ajili tu nije kufanya kazi, nije kupata hela, lakini sio kitu ninachokipenda. Sasa vile nafanya kitu ninachokipenda, kwa mfano dancing, nimefanya dancing, kama dancing
Je, nikubali.
haijanikubali, ndo hapo sasa narudi nachukua vyeti vyangu naenda kuomba kazi. Kwa hiyo dancing tufanye kama ni plan B. Sio dancing tu, talent yoyote, kama mtoto wako anaimba, mtoto wako anacheza sarakasi, hivyo, kwa sababu ya sasa hivi kuna mifano mingi tumeona kwamba watu wamefanikiwa kutokana na vipaji, alafu hawa watu waliofanikiwa kwenye vipaji ndo wanaajiri wasomi, wanaajiri maloya, wanaajiri ma accountant, wanaajiri ma secretary ambao watu wamesoma.
Okay. Vipaji.
Kwa hiyo mimi ninavyoshauri, na ndio maana na target wazazi, kwa sababu mengi naosikiaga, oh mama hataki ni dance, mama hataki niimbe, baba hataki niimbe.
Okay.
Kwa hiyo mimi mamangu alinisupport, nilikuwa naenda shule na akawa ananisupport dancing, ananilipia naenda kudance. Sasa hivi naishi kwa ajili ya dancing.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana, na madansa wote Tanzania kuna kitu kinaitwa kutokata tamaa.
Yeah.
Yaani kila siku endelea kuimprove wewe dance, endelea kufanya kile unachokipenda. Siku zote endelea kufanya kile unachokipenda.
Yeah.
Alafu uwe na plan, ujue unataka kuwa nani kama ni dancer. Unataka kuwa mwalimu, ndoto yako kuja kuwa mwalimu kama Petit Afro, au unataka kuja kuwa background dancer ucheze kwa Diamond au kwa nani? Inabidi ujue kabisa ili ufocus kwenye hiyo njia unataka kwenda.
Okay.
Na ufollow classes. Rafiki yangu Angel Nyigu pale ana maklasi yake, kwa hiyo nendeni mkajifunze dance.
Yeah.
Na endelea kuangalia video zangu.
Unapatikana kwa jina gani?
Petit Afro kwenye Instagram, Petit Afro, na kwenye YouTube Petit Afro. Unaandika Petit. Na Tanzania wanaitaga Petit. Na jamani, mbona Petit?
Petiti. Tena kuna Petiti yuko hapa.
Petit. Petit Afro. Kwa hivyo.
Yeah. Sawa mzee wangu. Mimi nashukuru sana mzee wangu kwa time yako, na hisi tumebadilishana mawazo, tumepata experience ya Ulaya ingawa hatujawahi kufika.
Yeah. Yeah.
Yes, yeah, of course tunajifunza, ndo exposure hizi, kukutana na mtu ambaye kazunguka sana.
Yeah.
So cha msingi ambacho naweza nikasema tupongeze sana my brother kwa sababu sasa unafungua charity na naamini hii inaitwa give back to the society, right?
Thanks. Yeah, fungua charity.
Na kitu ambacho unakifanya ili watu wa, sio kila mtu atakuwa dancer, lakini kwa sababu unataka jamii nzima ifaidike na kitu unachofanya, kwa unarudisha kwa jamii kwa namna nyingine kile.
Give back, yeah. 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 Yeah, yeah.
Na pia unafundisha vijana ambao si kesho na kesho kutwa watakuwa kama wewe, au sio?
Yeah.
Nakupongeza sana na karibu Tanzania.
Asante. Thanks.
Sisi bwana tuko love kila siku, sisi ni upendo tu.
Nataka hivi afu hakuna corona wanasema.
Poa my brother, mimi nashukuru sana Belege, shukrani sana na hisi tumemaliza interview yetu mzee wangu.
Okay, asanteni.
Yeah.